Ebana, sasa hivi kuna hii story ambayo ina trend ya Demu wa Facebook na Oga Obinna, ambayo watu wengi wamekuwa wakisema Oga Obinna ameweza kudelete video zake Demu wa Facebook na mambo ni juu imeanza kuharibika, sijui Demu wa Facebook ameweza kumpeleka Oga Obinna kwenye koti kwa kuwa yeye anatumia mali ya Demu wa Facebook without the required permission from Demu wa Facebook. But mi nataka kuwaeleza hiyo story zote ni fitina, ni uongo. Hakuna story kama hiyo. Yaani Oga Obinna jinsi ambavyo ameweza kufanya lile channel, in fact kama umekuwa ukilifollow kuanzia kitambo, ilikuwa Kamene Goro and Oga Obinna. Ndio sasa walikuwa wanafanya zile video za cooking wakati walikuwa wanafanya show pale Kiss FM. Baada ya Oga Obinna kuanza kuondoka pale Kiss FM, aliweza kuona asiendelee na lile show na Kamene Goro because they parted way. So hakuna jinsi ambavyo wangefanya kazi tena pamoja. You know, unanipata? Sasa ikawa iko hivi, Oga Obinna akamtafuta Demu wa Facebook. So ile channel ikachenjiwa sasa jina from Kamene Goro and Obinna ikachenjiwa to The Weekly Show. So wale watu ambao walikuwa wanafuata Weekly Show, hapo ndipo waliweza kuwa hey, ati hiyo show ni kama. So wakati iliweza kunemiwa The Weekly Show, Weekly Show ilikuwa inafanywa na watu wawili. Ilikuwa kwanza ifanywe na watu watatu. Ilikuwa ifanywe na Kasipul, Oga Obinna na Demu wa Facebook. Sasa Kasipul akaondokea ile deal, akaona ile pesa wananilipa hapa mimi siwezani, na wajua mimi ni chawa rahisi. So akaondokea ile deal, ikakuwa ni combo ya Demu wa Facebook na Oga Obinna, wakachapa show for more than an year, si ndivyo watu wangu? Because contract ambao walikuwa wamesign ilikuwa 9 months na natumai waliweza kupitisha. So wakati 9 months iliweza kuisha, Demu wa Facebook, as the contract was saying, ikiisha hapa hatuna ile partnership tena, so wewe utaenda kufanya kazi kwako na yeye Obinna atabaki ikifanya kazi yake. The thing is, wadau, after Demu wa Facebook kuondokea Oga Obinna, Oga Obinna ameanza kuanzisha show nyingine inaitwa Zambi ambayo anafanya kando yake na Katero, na ni show maridadi, ni show bab kubwa, ni show ambayo inafurahisha. So tusiweze kuleta ile chuki kati ya Oga Obinna na Demu wa Facebook kwa kuwa waliachana ambapo contract ya kwao iliweza kusema this is the time to part away. Alafu nimeona watu wengi hapa mmekuwa na zile maswali mingi wanauliza zile mavideo ambazo Oga Obinna aliweza kufanya na Demu wa Facebook zilienda wapi? Hizo stories za udaku udaku. Sasa mi nataka kuambia hivi, walikuwa wanafanya weekly show na zile ni updates ambazo sasa hivi hazina maana tena, so ameziweka unlisted, si private, unlisted. Ukikuwa na link ya kwake utaziwatch. Watu wangu hapa. So guys, on a serious note, Demu wa Facebook hakufutwa job. Ni contract yake ya miezi 9 ambayo iliweza kuisha. And as you know, contract ya kwako kazini ikiisha, unafaa either urenew contract ama uondoke tu salama. Sasa Demu wa Facebook aliopt kuondoka salama because alikuwa asha build jina yake, asha build brand yake. So kuendelea kuwork under Oga Obinna the brand ingekuwa kazi, do you get me? Look at it in this particular way. Kuna kampuni zinataka kuadvertise na Demu wa Facebook, lakini juu wanafanya kazi na Obinna, itabidi tu wapatie kazi Obinna, alafu ili Obinna na sasa under the management ya Demu wa Facebook waweze kufanya kazi pamoja. So hiyo deal yake itakuwa imekatwa mara ngapi? Mbili. Kama alikuwa analipwa 5 so yeye atabakiwa kupatiwa tuchwani. Mtu yangu, do you get it? Hii ni mambo ambayo huwa inafanyika hapa nje. Lakini nyinyi tu mko hapo mafans mnasema aendelee kufanya kazi. Hamjui ni mambo magani huwa kuna kwanga na conditions huku nje. You guy my guy, au maybe kampuni fulani haitaki kuwork na Oga Obinna. You know?
So inakataa kupatia Demu wa Facebook kazi because wanafanya kazi na nani? Na Oga Obinna. Hivyo ndivyo mambo iko huku nje. Alafu siku ya kushoot Demu wa Facebook hapati content yake, yanaendelea kupatia hii channel ya Obinna content na mshahara ni ile ile. You know, do you get me? So heri hata angefanya udaku side yake kando na Oga Obinna afanye kazi yake kando, kila mtu apate mshahara ya kwake. Wakipatana mahali, we sijui we uko sawa, eh, niko sawa, endelea tuendelee tuchape kazi. Sa hivyo ndivyo Demu wa Facebook aliweza tu kuamua, kaona haina haja ya kufu. By the way, watu huku nje wanaendelea kuropoka ropoka, wanasema vitu ambazo hata hazi exist. Ati oh, Demu wa Facebook ulifutwa kazi, sijui ulifanywa ya contract iliisha. Demu wa Facebook hakutaka kurenew contract, so ndio maana akaelekea, na umeona siku hizi amefungua udaku sekta ya kwake kwenye YouTube channel ya kwake, na inafanya poa because the first video ilipata more than 100K views, so it was a win. It was generally a win because anaifanya peke yake, anajilipa peke yake, anagharamika mambo ya show kwake. You know, do you get me? So mambo ya kwake mi naona inaendelea vizuri. So wale ambao tulikuwa na bash Oga Obinna, unasema yeye sijui alisahau mahali ambapo alikuwa ametoana na Demu wa Facebook. Niwauliza walikuwa wametoana wapi? Because maybe hapo hapo ndipo sishiki. Walikuwa wametoana wapi? Ama ni mimi siko kwa hiyo meeting wakitoana kwenye walitoana. Angalia hapa hivi. By the way, hapa ndipo watu wengi huwanga wana misquote. Nataka uangalie hivi. Kati ya Obinna na kampuni ambayo ilikuwa ina manage Demu wa Facebook hapo before, nani alikuwa na numbers mingi? Angalia sasa hivi. Hiyo wakati tulikuwa tunabonga saa hiyo, Oga Obinna alikuwa over 500,000 subscribers pale Instagram. Instagram kumbuka ndio the brand. Facebook it doesn't matter because hata wakipatana Oga Obinna alikuwa na channel ambazo zilikuwa zimepita 250,000 karibu zote tatu. Zote zilikuwa pale YouTube zote zilikuwa zimepita. So tunaongelea Instagram. Instagram ule wakati I don't think alikuanga na channel. Yeye alikuanga tu TikTok. So alitolewa akiwa TikTok akafanyiwa the brand. Hapo ndipo nyinyi wote huanga mnasahau. So kazi yenu ni kushinda wakisema oh, Demu wa Facebook, oh. Demu wa Facebook brand yake ilitengenezwa na Obinna. That's it. And that is the best gift enye Obinna aliweza kumfanyia because through Instagram ameweza kupata deals mingi sana. Anapata kazi left, right and center. Sio kama awali wakati mlikuwa unasema oh, sijui anakaa doshinyia au sijui anakaa nani. Ah. Sio mimi nilisema, ni nyinyi mlikuja na hizo point. Mkasema oh, Demu FB anakaa dushinyao sasa hivi, aangalie, muangalie jinsi ambavyo anaweparara. Because nakumbuka hizo masaa walikuwanga anafanya content na mtu anaitwa Justina Syokau, ule mkao mwenzetu wa 2020 ndio alikuwa anafanya kazi pamoja, na kazi yao ilikuwa nzuri, ilikuwa kazi safi. So hebu tuangalie hapa sasa. Nimekuja kuwaelimisha nikawaambia Demu wa Facebook hakufutwa kazi, ni contract iliisha. So hakuna jinsi ambavyo angepeleka Oga Obinna kotini, sijui mbona anatumia content. Na hii Oga Obinna naye alikuwa na heshima sana because after all ameona Demu wa Facebook hii content yake tume recycle because alikuwa na katakata parts anaziweka kila Monday, so inaendelea kugenerate income. So ikafikia mahali anaona tume recycle sana, so it is that particular time to form a new show, a show by the name Zambe ambayo inafanyiwa na Oga Obinna na Katelo. Kuna watu fulani hapo wanauliza, hey, Katelo na Oga Obinna watawezana? Ah, ah.
Content ambao wanapiga ni content safi, ni content ambayo inapendeza watu. So, na kama inafurahisha watu jamani, sisi ni nani tuweze kuingilia kati tuseme hii isiendelee, you know? So, hii channel imebadilishwa jina mara ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa inaitwa nani? Nataka kuona kama mnakumbuka. Ilikuwa inaitwa Kamene and Obinna. Ya pili ikachenjiwa ikaitwa The Weekly Show kati ya Demu wa Facebook na OGA Obinna. Sasa imebadilishwa ikaitwa Zambe. Zambe inafanywa na Obinna na Katero. So the constant thing is Obinna hakosi kwa hizo show zote, na lazima afanye na mtu. So hata wakati contract ya Katero na Obinna itaisha, tutaona atarecycle video kiasi kiasi, alafu ifanywe nini ile kitu, you know. And there here is a thing. Najua watu wengi hamjajua hii, nataka kuwakumbusha hivi. OGA Obinna anafungua studio za Obinna TV. Do you know that? Ama nyinyi hamuna hiyo information? Watu wangu, kwani nitakuwa nikiwapatia kila kitu, siri zote nawaekea. Ah! Anyway, ladies and gentlemen, this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. And before that, udaku ni udaku tu. Udaku ni udaku tu, na nimeweza kuwafichulia mambo. Zile video hazijadeletiwa, ziko unlisted, yani ziko private. Na sio private private, ni private unlisted, yani mtu ambaye ako na ile link. Maybe Facebook, kama hiyo walikuwa wameshare hiyo link pale Facebook, alafu uende uangalie hiyo video saa hii kutumia hiyo link ya Facebook, utaweza kuiwatch. And then mfanye hivyo, a very simple thing, na mtaweza kuona show iko hazijafutwa. Nani nani, hata Trevor mliweza kusema sijui Trevor alidelete video zote za Mungai. Ah, hazikudeletiwa, ziko tu pale. Maybe niwapatie, kama unataka kuwatch zile video za Mungai Eve za kitambo, enda Facebook utype jina Mungai Eve YouTube interview, alafu utaona tu link twenye tulikuwa pale Facebook. Tumia hiyo link, utaingia kwa ile channel ya Director Trevor na utaweza kuwatch video zao za kitambo zote ziko hapo. Hakuna mtu mjinga hapa anaweza futa video. Content ifutwe mtu wangu? Hakuna mtu. So usiwahi dhania ati hey, sijui amekosana. Huanga inawekwa private unlisted, inatolewa public, inawekwa private unlisted. Ndio maana hamwezi kuiona kama huna link. So watu wangu, si nimewaelimisha hiyo. So msikuja hapa kusema Demu wa Facebook amefutiwa, sijui uadui imeingia hapa, sijui apelekwe koti, sijui afanyiwe nini. Tuache chuki. By the way, a lot of times mi naonanga tukiwa petty Wakenya. Saa zingine tu, sio saa zote. Saa zingine naonanga tukiwa very petty. Yaani ukiangalia tu vitu twenye huanga tunakuja kuletania huku juu, hadi unaangalia hivi nasema jamani, hii upuzi itaisha. But anyway, ladies and gentlemen, this is it. Tuonane.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.